Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Jibi, kauli ya Ahmed kusema kwamba ndiyo madhara ya kuajiri cheap labor, kuwalipa kidogo kidogo. Mtangazaji mkubwa ambaye unafanya kazi kubwa unazungumza kauli kama zile.
Unajua hamna kitu kibaya kama njaa.
Eh?
Njaa.
Nini unamaanisha kwamba?
Yaani ninamaanisha hivi, huyu huyu Ambokile huyu. Huyu huyu Ambokile. Kuna kipindi alikuwa anaisifia Simba. Mpaka alishawahi kusema Kibu Denis mmoja ni sawa sawa na Pacome 6. Sasa wewe kama umjui Ambokile utakuwa chizi. Eh? Huyu huyu Ambokile alituambia Kibu mmoja ni sawa sawa na nini? Na Pacome 6. Kipindi hicho anakula kula mdako kidogo Simba, si ndio eh? Upepo umegeuka, Simba tumetoka huko. Simba sio timu ya kublandiwa na waandishi. Simba sio timu ya kublandiwa na wachambuzi. Simba ni timu ambayo inajiblandi wenyewe, ni materialist team. Ni timu ambayo inafanya kwa vitendo. Sisi tukawa tumetoka huko kwenye kuibrand timu kwa kutumia waandishi wa habari. Si umeelewa?
Nimekuelewa.
Kwa sababu sisi wenyewe ma influencer wa Simba tunatosha katika kuibrand Simba yetu. Yule bwana akahamisha upepo. Akaitwa kwenye futari, kama unakumbuka chanzo ilikuwa ni futari ile. Wakaitwa kwenye futari na kuna clip kabisa, hata akienda polisi pale ushahidi nao.
Utaenda na wewe.
Akaenda wapi? Akaenda kwenye ofisi za GSM Salamanda, hapo Salamanda. Umeelewa bwana? Akaenda kule yeye na mwenzie yule si Karaboko si nani. Wakakabidhiwa vya kukabidhiwa. Kuna watu wengine wamenunuliwa mpaka laptop.
Kumbe.
Hey, wamepewa laptop. Unaona? Sasa wewe mimi bwana, ngoja nikwambie, mimi wakati ninasoma shule mimi nilikuwa mjanja sana. Mimi nilikuwa nasoma Azania. Azania simepakana na Jangwani. Kengele ikipigwa tu ya kwenda kula kule nyenye mimi mara nyingi napenda kula huku Jangwani kwenye watoto wa kike huku. Naingia kule. Unapondi kifaa chako kila siku chips mayai. Bwana mpe chips mayai huyu. Kipindi kile chips mayai sio mchezo. Mtego ule. Unampa chips mayai mtoto siku ya kwanza, chips mayai siku ya pili, chips. Hivi umfuate atakukataa.
Laini sana.
Wao ushakula vyao. Ndio kinachomeng'enya sasa hivi Ansi Rafaeli, na nataja kwa majina nina ushahidi. Ansi Rafaeli, Ambokile, Mkalaboko, umeelewa bwana? Kuna yule nani mchambuzi mmoja anajiita mchambuzi yule influencer wa Yanga wa kimya kimya. Kesi si justice kesi si nani si kesi gani sijui. Umeelewa?
Mimi si
Wale washakula vya watu, ukishakula vya watu lazima uvifanyie kazi. Kwa hiyo Yanga iwe inaingia shimoni, yeye anakuambia Yanga iko juu. Yanga inazama kwenye maji atakwambia iko kwenye nchi kavu. Si umeelewa?
Kwa hiyo ni kweli Ambokile ni cheap labor?
Ni cheap labor.
Eh?
Ni cheap labor. Kwa sababu mtu ambaye anajua thamani yake ya kazi, hivyo unalipwa milioni 5 wewe, unaweza ukapoa 200,000 uanze kuharibu kazi yako.
Ni ngumu sana.
Umeelewa? Unaweza ukaharibu kazi yako. Mwangalie Juma. Juma hayo. Juma hayo anaweza karibu kazi yake. Mkai anaweza karibu kazi yake. Nani Kiemba anaweza karibu kazi yake. Lakini nenda kamchukue Salamba. Salamba kwa nini kafukuzwa Azam? Wewe kituo kikubwa kinakulipa hela nyingi, unaleta tamaa, unaenda kuongea ushubwada kwenye media ambayo inaaminika na watu Tanzania. Toka! Umeelewa? Sasa wewe Yanga leo anakwambia anailaumu Simba kutoa sare na Dodoma. Eti Simba katoa sare na Dodoma, Dodoma imefungwa ngapi? Goli 3 na Yanga. Tayari ushaipa ubora Yanga. Wanasahau kwamba Yanga alitoa sare na Mbeya City, alafu Mbeya City akaja akachezea chuma 3 hapo na Simba. Sasa si yale yale Abdalla kumwita Dula. Sasa hapo kuna ujuzi hapo unatakiwa uzungumze wewe. Kwa hiyo kwenye mpira matokeo yote yapo, sare ipo, kufungwa kupo na kushinda kupo. Anafungwa Real Madrid, anafungwa Barcelona, anafungwa Arsenal, inafungwa Liverpool. Sasa wewe ikitoa sare Simba tu tayari Simba mbovu, Simba mbovu, akaambiwa njooni sasa huko. Haya, chagua guest, twende Zanzibar. Tunataka gesi yenye ufuko ufuko, akaambiwa twende. Gesi ya fumbaya zaidi wakaita Guantanamo. Ile sio Guantanamo. Ile ilikuwa ni loji.
Bana, tumezungumza mengi sana mwana michezo na natumai mengi na mengi tutaendelea kuyazungumza. GB 64. Yanga ipo dimbani kesho dhidi ya Singida. Mechi inatazamiwa kuwa rahisi sana hii.
Mechi ya Singida na Yanga haijawahi kuwa mechi. Umeelewa eh? Mechi ya Singida na Simba ndio inakuwaga mechi. Lakini mechi ya Yanga na Singida inawezekana kesho ikawa ndio siku ya kujifariji kwa wana Yanga tena. Yanga sasa hivi mashabiki wangu wengi washapoteza uelekeo.
Kutokana na ile mechi ya dabi. Si umeelewa? Sasa kuwarudisha mchezoni na kuaminisha. Kesho Okello, mimi ninatabiri. Okello kesho anaanza kufunga.
Kesho anafungua.
Kesho anaanza kufunga, anafungua account. Washakutana na ndugu zao, kesho atafunga.
Kesho ni
Kesho Okello akabwi. Kama yule nani yule anaitwa nani? Buba. Buba na Cosmos akukabwa, akatia golizi, akaambia mlete kwenye dabi huko.
Kesho ni mechi ya
Kesho pipa na mfuniko.
Yanga na Singida.
Pipa na mfuniko. Kesho ni timu ya Swaiba. Kesho inacheza pipa na mfuniko kesho. Ming'ombe miwili. Kuna kiongozi mmoja alishasema ming'ombe miwili inabimbilishana milimani, atakayevunjika mguu basi yote ni ng'ombe wangu. Kwa hiyo kesho hakuna mechi. Kesho kuna pretending game. Si umeelewa? Kesho kuna pretending nini? Pretending game. Hamna game kesho, tunaenda kuangalia.
Na nne nimalize na hili. Rasmi bodi ya ligi imethibitisha ya kusema ya kwamba watatoa ushirikiano kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo kwa wale wote ambao wamehusika na vitendo vya mnyama tuseme kunyimwa goli lake. Bodi ya ligi ipo radhi kufuatilia hiki kitendo kwenye mchezo ule. Wewe unazungumziaje?
Haisaidii. Kwa sisi watu wa Simba, sisi tayari tushamaliza, tuna ganga yajayo. Sawa eh? Haitusaidii hata kama wataenda jela, si wataenda wapi. Kwanza hakuna sheria inayomchukua mwamuzi impeleke kumshtaki kwenye mahakama za jinai. Sheria hiyo duniani hakuna, atasababisha mpira wetu ufungiwe. Kwa hiyo ni waache tu, kwa sababu wao wameamua, tulishapatana na ishara kwa kanuni kwamba waamuzi wao wanatoka wapi? Wanatoka nje. Umeelewa? Kilichosababisha washindwe kuleta waamuzi kutoka chukua hata Uganda, hata Kenya, hata Somalia, kuna waamuzi bora, letwa tuchezeshe mechi. Lakini wao wameamua kumpa mzee mwenye miaka 50. Yaani wewe mtu ana miaka 50 plus unaenda kumpa game ya Simba na Yanga. Kwa hiyo hichi kitu kama wao wenyewe wanajua. Kwa hiyo mimi nadhani ni makosa ya kibinadamu, waachane na hizo biashara. Simba sisi huko hatuko. Sisi tunatengeneza timu, sisi tunaangalia ubora kwenye nini? Kwenye pitch. Haitatusaidia kitu. Haki ya nini? Haki ilitakiwa siku ile. Umeelewa? Sisi tulishapoteza. Yaani mimi nishanga na nyoka tayari, hapo unaniambia nianze kumsaka nyoka niache kufanya shughuli zangu. Wewe vipi bwana? Sisi hayo ni mambo ya kufarijiana, sisi hatuko huko. Sisi sio mara ya kwanza kunyimwa goli. Sisi tulishanyimwa goli la Kibu Denis. Mita 30. Sasa wewe utashangaa hili. Kwa sababu lile goli cross imepigwa, mtu yuko onside. Anapiga header, kipa anacheza, unadondoka chini anafunga, unasema offside. Kwa hiyo pale alipoanza kupiga sio offside. Rebound imerudi, kipa imemshinda, unasema offside. Sasa huu mpira tunaupeleka wapi? Sisi tumelizika, sisi ndio wenye ligi yetu. Sisi hatutaki ligi yetu ifanye nini? Iharibike. Hatutaki makando makando wala ifungiwe. Sisi ndio waanzilishi wa hii ligi. Au hujui kama Simba ndio waanzilishi wa ligi? Yanga wa kwanza kuzaliwa, Simba wa pili kuzaliwa, lakini Simba ndio mwanzilishi wa ligi. Simba ndio alokuja kuambia Yanga, nyinyi mnataka tunacheza mpira tunachezaje? Ianzishwe ligi. Kwa hiyo sisi ligi ni ya kwetu na ndio maana hatuna laana nayo. Hatumuhujumu mtu. Na sisi ndio tuliosababisha ligi ya sasa hivi iitwe namba 4. Kwa hiyo tuna uchungu nayo, tumeipambania.
Ali Shabani Kamwe ni kama bado anaendelea kumipiga kichwani. Nimeona interview yake ambayo ameifanya, akasema nina video moja ambayo Simba wanaroga kabisa uwanjani, kiongozi mkubwa. Natumai hii interview ya Ali Kamwe ulisikia hiki kipande ambacho ameongea. Hii ipo sawa, msemaji anaongea kauli kama hii?
Unajua mfamaji haishi kutapatapa. Yaani hiyo ndo kawaida, sawa. Na dabi inachezwa pande mbili. Dabi inachezwa na sayansi ya mpira, dabi inachezwa na tamaduni. Huwezi ukaipata dabi bila kuwa na vionjo kama vile. Mara mwingine hatuchezi, mwingine tunacheza. Mambo kama yale lazima yapatikane. Yaani vitu vingi sana. Sasa kama wewe unashangaa vitu kama vile Ulaya juzi mtu anapoa kadi, njiwa akaja akaichukua ile kadi nyekundu kaondoka nayo. Sasa hiyo nao utasemaje? Utasema uchawi? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira. Kwa hiyo dabi lazima iwe na vionjo vyake. Dabi lazima itakuwa na migomo, itakuwa na maneno mengi, na ndio maana hata maandalizi yake yanakuwa tofauti na mechi zingine. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana, mwache aongee, lakini kikubwa tunachoangalia performance on the pitch. Ilikuwaje? Si umeelewa eh? Ilikuwaje? Kwa hiyo vimefanywa vya kufanywa. Mtani kazidiwa kila idara. Kipindi cha kwanza amezidiwa, kipindi cha pili kazidiwa. Wao ndo walikuwa wanaomba mpira uishe. Golikipa wao yeye ndo alikuwa analala anapoteza muda. Si umeelewa? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwenye mpira, wamezidiwa, ana haki ya kujitetea.
Ni kama tuseme anajitetea.
Ana haki ya kujitetea, anajitetea tu. Yeye alitakiwa akubali tu kwamba bwana mtani, mechi hii umefanya, nimepata sare, lakini ulinizidi katika kila nini, kila nyanja.
Na ni sawa kuongelea kuhusiana na mambo ya uchawi akiwa msemaji ambaye ni mtu mkubwa, watu wanamsikiliza GB. Wengine wametoa comment na kusema hii haipo sawa kwa upande wake.
Yaani ule ndo inaashiria udogo wake. Yaani msemaji mkubwa mwenye akili timamu huwezi ukaongea vitu kama vile. Yeye alipaswa aongee sawa kimpira, warudishe mchezoni nini mashabiki wake. Aongee uhalisia wa mpira. Mbona Simba tulifungwa tukawa tumekubali kwamba tumefungwa, tumezidiwa na nani? Na Yanga. Tumeandaa kikosi na hatimaye sasa hivi tumefanya nini? Tumejipata. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira. Sasa unapokuja unavyoongea vitu tofauti, Watanzania sasa hivi wameelevuka kwenye mpira. Wewe unaweza ukaongea kitu hichi, mtu anakaa anafanya nini? Anakichuja, akishakichuja anapata jibu lililokuwa sahihi. Hakuna mtu wa Yanga yoyote mwenye akili timamu. Sawa, eh? Hakuna mtu wa Yanga mwenye akili timamu ambaye asemi ukweli. Yaani ataongea kwenye mic hivi, lakini akikaa pembeni wenyewe wanaongea ukweli kwamba Simba sasa hivi dirisha dogo walifanya usajili uliokuwa bora na wamejipata. Na ukweli uko wazi. Sawa, ukweli uko wazi. Kwa mfano ukienda kuchukua sajili za dirisha dogo, ukichukua wachezaji walioingia Yanga, ukimchukua ule Buba, ukimchukua ule Depu kidogo yeye afadhali, ingawa na magoli magoli ya penalti, kwa sababu hata kupiga penalti naye vile vile ni fani. Sawa, penalti ni talent ya mtu. Kwa hiyo ingawa magoli yake mengi ni ya penalti, lakini bado ni fani. Lakini ukimchukua mtu kama Allan Okello, Allan Okello mpaka sasa hivi ana assist, ana goli. Kwa hiyo inaonyesha, na ana mechi zaidi ya 9. Kwa hiyo inaonyesha kabisa jinsi gani kwamba ule usajili wamefanya nini? Wamebugi. Na yule mtoto Yanga wajaangalia background ya yule mtoto. Yule mtoto huwa mara nyingi anafanya vizuri akiwa ndani ya Uganda. Akitoka yani sasa na mbwa koko. Mbwa koko ukimpata nyumbani kwake getini kwao lazima akukimbize.
Allan Okello ni kama
Umeelewa? Ni mbwa koko. Yaani akiwa nyumbani anafanya vizuri, lakini akitoka nje hapa, yule alishaenda Algeria. Kachemka ule nusu msimu tu ikabidi afanye nini? Arudishwe tena Vipers. Kwa hiyo akirudi ndani ya Vipers anafanya vizuri. Akicheza timu ya taifa ya Uganda anafanya vizuri, lakini akitoka pale anashindwa kufanya vizuri. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida sana kwenye nini? Kwenye mpira, na mapitio mengi wanaopitia nini? Wanaopitia wachezaji. Ligi ya Tanzania ni ngumu. Ligi ya Tanzania inahitaji wachezaji ambao wako strong. Inahitaji wachezaji ambao wenye energy kubwa. Wewe mwenyewe umeona alipigwa push moja na Elia Mpanzu.
Na Elia Mpanzu. Na Simba waliposti ile.
Yaani alipeperuka. Umeelewa? Imepostiwa ile. Alipeperuka yule mtoto utafikiri kishada. Yaani kama karatasi. Kwa hiyo ile inaonyesha kabisa hata game, yani fitness ya yule mtoto bado ni ndogo. Yaani wanatakiwa wamuingize gym, aongeze uzito ndio aweze kucheza ligi ya Tanzania.
Hapo hapo GB64 niliona pia Basta Limba akizungumzia kwamba sajili za miemko athari yake ndio hii. Natumai hiyo kauli pia ulisikia, atakuja kuichambua. Tuanzie, nimeona wekundu wa Msimbazi Simba pia wakiposti Libasse Gueye akiwa na mpira kwenye dabi ya Kariakoo, alafu kuna kikundi cha wachezaji wa Yanga kama sita. Ile picha uliona?
Ile picha nimeiona. Ile picha nimeiona na nilikuwa uwanjani, nimeshuhudia. Sawa, katika attempt 9 alizozifanya Libasse Gueye kupitia upande wa Chabalala, hakuna hata interception moja aliyoifanya Chabalala. Mipira yote imemshinda. Umeelewa? Yaani yule mtoto alikuwa anawafanya anavyotaka. Ogopa sana winga anayetumia mguu wa kushoto alafu anakaa upande wa kulia. Anapoupata mpira tu yeye huwa anafanya nini? Anaingia ndani. Kwa hiyo uwezo wake ni mdogo sana. Unajua wachezaji wengi wanaotoka West Africa, West Africa ndio nchi yenye vipaji. Leo unapozungumzia Senegal, sawa, ni nchi ambayo inatoa vipaji vingi barani Afrika. Watu wote tumeshuhudia na hata duniani sasa hivi. Yaani unapoitoa Nigeria, umeelewa bwana, eh? Brazili watu wanaotoa vipaji, Senegal inafuata nyuma. Kwa hiyo ni nchi ambayo inatoa wachezaji wengi, wachezaji wazuri wenye energy kubwa, mwili mdogo lakini nguvu yake inakuwa nini? Inakuwa kubwa. Kwa hiyo physical fitness yake yule mtoto yuko vizuri. Kwa hiyo Chabalala alishindwa kabisa. Yaani yule mtoto mimi ndo nikampa jina, anaitwa Carbon 14.
Huyu Libasa.
Anaitwa Carbon 14. Kwa nini unajua anaitwa Carbon 14?
Maana yake
Kazi ya Carbon 14 ni kupima mifupa. Umeelewa? Kwa hiyo Chabalala alikuwa anapimwa, je, una umri wa aina gani? Maanake kuna watu yule mchezaji wamemsajili wakawa wanasema na miaka 26, wamempunguza. Sisi yule mpaka anaondoka tunajua na miaka 29 30. Lakini wao wakasema na miaka 26. Kwa hiyo matokeo yake sasa ndio yule mtoto amekuja katika kumpima vipimo nani? Kumpima vipimo Chabalala. Chabalala ameonekana kabisa umri wake ni miaka 32 above. Kwa hiyo ile ni carbon 14. Kwa hiyo juzi watu wamepimwa. Na usimwangalie Libasse Gueye, muangalie yule hata nani Innocent Aura.
Anicet Oura.
Anicet Oura. Anicet Oura mimi nilishawaambia Anicet Oura wakati uko ASEC Pacome alikuwa anakaa sabu anashika tama anamsubiria yule dogo atoke, aumie atoke.
Pacome anatokea benchi kwa Arsenal.
Anatokea benchi Aura anafanya nini? Anaanza. Winga alikuwa Aura upande wa kushoto, upande wa kulia alikuwa nani? Alikuwa Aubin Kramo. Aziz Ki alikuwa anacheza namba 10, namba 9 alikuwa anacheza Konate. Alafu chini yake hapa kuna Kamara. Yule mwamba ambaye yuko Anderlecht sasa hivi alikuwa RS Berkane, alitusumbua sana kwenye kombe la shirikisho msimu wa mwaka jana. Yule ndo alikuwa anacheza nini? Alikuwa anacheza namba 6. Si umeelewa? Umeelewa? Kwa hiyo ile timu ile Pacome alikuwa hapati nafasi, Pacome alikuwa anakaa benchi. Umeelewa? Lakini watu ukiwaambia wanakuona wewe kama unafanya nini, unambeza mchezaji wao. Kwa hiyo hilo Innocent Aura sio mchezaji wa kawaida, wala yule Libe Segue sio mchezaji wa kawaida. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanajielewa, wana fiziki kubwa. Mpira sasa hivi una jinsi. Si umeelewa? Yaani kuna nchi zina jinsi za mpira. Huwezi ukamtoa mchezaji Uganda umfananishe na mchezaji anayetoka West Africa. West Africa ni wachezaji ambao wana jinsi za nini? Za mpira. Wana uwezo wa kufanya. Alafu hamna mtu anaitwa Gwe asijue mpira. Gana Gwe lazima ajue mpira.
Lazima ajue football.
Si umeelewa? Simba wamesajili wachezaji wote, majina yao ni majina ya mpira. Mpira una majina. Huwezi ukaitwa wewe mtu unaitwa Sanga alafu unataka ucheze mpira.
Ni vitu viwili tofauti.
Vitu vile tofauti. Sanga utamtafuta kwenye mambo ya media, lakini kwenye mpira kuna majina ya mpira. Kuna Ture, umeona ile mashine iliyokaa pale nyuma? Yule anaitwa Ture. Kuna mchezaji anaitwa Ture hajui mpira. Kuna Yaya Ture, kuna Kula Ture, umeona? Kuna Gwe, kuna Libese Gwe, kuna Idriso Gwe. Si umeelewa? Kuna Idriso Gana Gwe. Umeona? Kwa hiyo majina sio unasaji mtu anaitwa Okelo. Okelo ni mtu katili. Si umeelewa? Yaani ukitaja neno Okelo, origin ya hili jina imetokea Kenya, ni watu makatili. Si umeelewa? Yaani kwenye ukatili wa kukaba, kwenye ukatili wa mambo ya siasa.
Lakini si football.
Okelo ni watu wa siasa, sio mpira. Na ndio maana yule mtoto kaja hapa anasafa kucheza nini? Kucheza mpira. Si umeelewa? Hata hii Dosa nilimkumbusha juzi wakati tunaenda Zanzibar.
Ulimwambia?
Nyinyi mmesajili mtu anaitwa nani? Anaitwa Dapu. Dapu ni mbolea.
Ni mbolea.
Dapu ni mbolea. Kuna mbolea inaitwa dapu, sisi kwetu Lushoto kule. Dapu ni mbolea. Ina maana ni mbolea ambayo inatumika katika masuala nini ya ukuzaji wa vitu. Unaona? Kwa hiyo waangalie majina ya wachezaji, sio unasajili tu.
Ni kweli Young Africans hivi sasa ime drop kwa sababu maneno mengi ni kama Young Africans haichezi vizuri, huenda tatizo ni kocha, tatizo ni wachezaji, na nikagusia kuhusiana na ile kauli ya Abbas Tarimba pia.
Unajua mimi ndo mtu wa kwanza sawa kuongea kuhusu usajili wa Yanga. Si umeelewa? Niliwaambia Yanga pamoja na sajili zao walizofanya, lakini bado watakuwa dependent kwa wachezaji hao wawili, Max Nzengeli na nani? Na Pacome Zouzoua. Si umeelewa? Kwa hiyo pindi Pacome atakapochoka, unajua mchezaji ukiwa unamtumia kila wakati, umeelewa eh? Kupata injury inakuwa ni rahisi. Yule alitakiwa apumzishwe. Pacome ana misimu mitatu ndani ya Yanga anatumika effectively. Si umeelewa? Pamoja na injury zake alizokuwa nazo, Pacome sio mchezaji wa kawaida. Kama angelikuwa hana injury hizi za kudumu, Pacome asingecheza mpira nchi hii. Kwa hiyo anatakiwa awe anapumzika, anacheza, mtu anakuja anafanya nini? Anampokea. Si umeelewa? Lakini tatizo la Pacome, Pacome ndo ameiweka Yanga wapi? Mabegani. Pacome sio mchezaji sasa hivi kwa kutokana na fitness yake aliyokuwa nayo, sio mchezaji wa kumtegemea ndani ya nini? Ndani ya Yanga. Sasa kwa hiyo unapomtegemea mchezaji mmoja wa design hii, alafu fitness yake iko chini, inasababisha timu ipotee pindi anapokosekana ndani ya nini? Ndani ya timu. Na nikawaambia kabisa sajili walizofanya Yanga sio sajili za kimpira. Sawa, nilimzungumzia paka ule Kouma. Mimi unajua huwa nawapekua wachezaji. Nikishasikia tetesi huwa naangalia kwenye nini? Kwenye background zao walipotoka. Kouma nilimsoma nikawaambia Yanga huyu watu wasaidia. Lakini kuna wachambuzi walisema kwamba yule Kouma ni mara mbili ya Aziz Ki. Hebu angalia hatari. Yaani unawaaminisha watu kwamba yule Kouma anaweza akaja akaziba pengo la Aziz Ki. Sijui umeelewa? Matokeo yake yakafanya nini? Vikampalia. Ukija yule Doumbia, sawa, naye vile vile wakampa sifa nyingi, nikamwambia huyo Doumbia hamna kitu. Akaja Konte, akaja kunipiga mpaka bakola ofisini kwangu. Si umeelewa? Lakini nikamwambia huyu tumwatia chaka. Si umeelewa? Adui yako siku zote muombe njaa, adui yako mpoteze. Simba wajanja, unajua dili la Conte lilikuwa hivi. Conte wakati anataka kusajiliwa, biashara yoyote ili kitu, hata watu wanaotuuzia uzia haya masimu ya mkononi haya. Kwa sio hii sasa, hii ni Linux. Hii ni Linux.
Hiyo ni
Hii Linux. Hii mpya hii.
hiyo mpya.
Hii si unaona hii Linux. Hichi chuma kipya hichi.
Chuma kweli kweli.
Si unaona hapa? Mbona unaulizi babu, mbona umevaa hiyo kofia? Wewe una roho mbaya eh.
Nimeona ndugu yangu, nilitaka nichagize kidogo.
Hii Linux usione ninavaa ovyo hii. Mimi sasa hivi ni ambassador wa nini?
Ni ambassador.
Wa Linux.
Hongera sana ndugu yangu.
Na ndio maana unaona nina kitu kipya hichi hapa hichi.
Hongera sana.
Hichi ni kitu kipya, hii ni Linux.
Mzigo umetulia kweli kweli.
Mzigo umetulia hii. Kwa hiyo Watanzania waendelee kutumia vitu kama hivi, ni vitu vizuri.
Tuendelee.
Ukiona kitu kimeshikwa na GB ujue kina ubora.
Kina ubora quality kubwa.
Ukiona timu inapendwa na GB ujue ina ubora. Mimi ninapenda Liverpool, ina ubora wake. Napenda Simba ina ubora wake, na natumia Linux vile vile ina ubora wake. Kwa hiyo Yanga Doumbia, nikawaambia Doumbia hamna kitu, hataisaidia nini Yanga kwa level. Unajua Yanga alipotoka pale kucheza na Mamelodi Sundowns, Yanga walitakiwa waanzie pale sajili zao.
Kwenda juu.
Timu ishacheza robo finali tena kwa ushindani mpaka mnadhulumiwa na Mamelodi, timu namba 2 barani Afrika, bingwa wa African Football League, mashindano ya African Football League. Unacheza naye robo finali, anakutoa kwa ushindani, anafanya dhuluma. Ina maana Yanga walikuwa na kikosi bora, si umeelewa? Sasa walitakiwa waanzie pale, atoke nani aingie nani, au tulete mbadala wa nani akae kwenye nafasi ya mtu fulani, si umeelewa? Ndio walipobugi Yanga, wakakiamini kikosi kile kile kwamba bwana twende nacho hichi hichi, wakafanya sajili za kunjunga njunga, si umeelewa? Ile ndio ilokuja kuwapoteza Yanga. Leo huwezi ukamchukua mtu kama Kouma aje kuziba pengo la Aziz Ki. Huwezi ukamchukua mtu kama nani, Barakonte. Kwanza neno Conte, Conte ni kitu dhaifu. Unajua kuna Conte afu kuna Kante. Simba tulimtaka Kante. Kante. Unaona majina ya mpira, Alassane Kante. Kuna mchezaji anaitwa Kante hajui mpira.
Lazima ajue football.
Duniani wewe tangu usikilize masuala ya mpira ushawahi kusikia kuna mchezaji kiungo anaitwa Conte? Ushawahi kumsikia? Dosa, ushawahi kumsikia? Kante. Kuna Kolo Kante. Si umeelewa?
Ngolo Kante.
Kolo Kante. Si umeelewa? Lakini hakuna Conte. Sasa Yanga waliposikia kwamba Simba wanamuhitaji Kante, wakajua ni Conte.
Kazama kwenye mtungi.
Wakazama kwenye mtumbu. Tukamwambia jamani huko ni chaka. Si umeelewa? Matokeo yake yupo Conte.
Hayupo.
Doumbia yupo.
Hayupo.
Noma yupo. Celestine Ecua niliwaambia huyu mchezaji ni machachari sio hatari. Wakanipiga na mawe, wewe si nini wewe mshamba tu, tukana matusi. Yupo Celestine Ecua.
Hayupo.
Si umeelewa? Chabalala huyu jamani mzee kashamaliza.
Uliwaambia kabisa.
Mchezaji anacheza misimu 15 ndani ya Simba. Hivi kuna mtu? Yaani wewe nazi umechuja tu la kwanza, nazi hiyo unachuja tu la pili, nazi hiyo unachuja tu la tatu, nazi unachuja tu la nne. Hivi kuna nazi hapo?
Nazi hapo.
Hapo kuna machicha. Sasa jana juzi ile ndo alionyeshwa kwamba jamani huyu alikuja kuchukua mafao, mpaka mimi nikaita timu ya Yanga ni timu ya NSSF. Umeelewa? Kwa nini NSSF? Wakashu walijua mimi naongea hadithi za kale. NSSF maana yake wanachukua wachezaji ambao wanakuja kuchukua mafao. Yaani Simba mchezaji akishacheza, akishaona bwana nimechoka nataka nichukue mafao kama wafanyakazi wanavyochukua, ndo anakwenda Yanga anachukua mafao. Chama tayari amerudi wapi? Ashachukua mafao yake karudi wapi? Karudi Simba.
Jibi, ni kweli Young Africans unavyozungumziwa kwamba huenda kocha timu inamzidi kwa ukubwa?
Kocha wanamsingizia. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kama kocha wanafanya nini? Wanamsingizia. Makocha wote wanafukuzwa Yanga, hakuna kocha mbovu.
Hata Pedro unaamini ni
Sio kocha mbovu, tatizo wachezaji, wachezaji wamechoka.
Yanga wachezaji
Leo hebu ngoja nikwambie. Leo ya Yanga sasa hivi imebakia kwa Diarra nyuma.
Of course ndio ameonekana kuwa kikwazo
Sio umeelewa eh? Amebakia kwa nani? Kwa Diarra. Diarra ni golikipa. Yaani kwa Afrika ukitaja magolikipa watano lazima Diarra awepo. Kama kipindi kile alivyokuwa Aishi Manula. Sio umeelewa? Lakini huyu Diarra sasa anapata mapumziko. Juzi tumemwona Diarra. Umeelewa? Kafanya clear save tatu mpaka anachoka, anaona hii timu mbona inashambuliwa tu muda wote, timu iko mikononi mwangu, anaamua analala. Umeelewa? Sasa ilitakiwa hata hizi mechi ndogo ndogo hizi unacheza mechi na Cosmopolitan sijui nani unamchezesha Diarra. Mechi za ligi hizi ndogo ndogo alitakiwa apumzike. Si umeelewa? Lakini wao unasajili wewe una Msheli. Msheli ni golikipa mzuri. Una Masalanga, golikipa wa timu ya taifa amedaka AFCON, lakini kumwamini hutaki. Si umeelewa? Yaani Diarra akishalala mashabiki wa Yanga wote utaona wameshika vichwa na solo Yanga. Dosa Yanga. Sijui nani sijui Yanga na solo Yanga wote utakuta wameshika vichwa namna hii. Diarra kaumia. Yaani mchezaji kipa akiumia wanashika vichwa. Ina maana roho ya Yanga imebakia kwa nani? Kwa Diarra. Leo unapomzungumzia mtu kama Baka, unapomzungumzia Dickson Job, wale wachezaji wametumika, wanatumika vikali, wanatumika Yanga na wanatumika timu ya taifa.
Na tumeona juzi
Wanatakiwa wapate mapumziko. Na juzi umeona kajivunja Job.
anachoka.
Shughuli ile pevu, anaona huyu au mbona ndio maana tunawaita 88 FC. Sikukuu ya wakulima, si ndio eh? Misimu yote anaishia na pointi 8. Hata ule msimu aliofuzu kaishia na pointi 8. Si umeelewa? Ubora huu anaupata wapi? Yanga vile vile kipengine nani, sababu ya pili nakwambia mimi Yanga sio bora. Yanga hajawahi kuifunga timu namba 1, namba 2, namba 3 mpaka namba 4 kwenye renki ya CAF. Yaani mtu hapo Yanga ukimpanga na mtu poti namba 1 tu, ujue lazima atakuja kupata sare Dar es Salaam.
Umeona shida Yanga inapoanzia hapo? Ndio maana afikishe pointi 9. Ili upate pointi 9, tafsiri yake mtu wa poti namba 1 lazima uwe na uwezo wa kumfunga. Simba alishapangwa na National mara hizi zote, kachapika National, kachapika 1-0, kachapika 1-0. Na Simba kaongoza kundi msimu wa 20 ngapi? 23, 22, 23. Umeelewa? Lakini Yanga kapangwa na National mara hizi.
Mara mbili.
Yanga katoboa.
Ni ngumu.
Zote hapa anapata sare National, anatangulia Yanga kupata goli au National anapata goli, Yanga anafanya nini? Anasawazisha. Si umeelewa?
Sahihi.
Yanga huyu huyu. Yanga katika hii misimu yote tunaosema bora ameingia makundi mara ngapi? Mara tatu, amefuzu mara hii.
Mara moja.
Mpaka sasa hivi ana robo finali moja. Na wakawa wanasema kwamba robo finali ni rahisi. Wakawa wanaita Simba ni mwaka nini? Mwaka robo. Sasa wao tuwaite mwaka nini?
GB kauli ya basi GB, tuweke nukta kwa leo ndugu yangu. Tutakutana Machi 7 mnyama anashuka dimbani.
Machi 7 Simba tunaenda kucheza pale na Binini.
Ni ya 9.
Yani mimi mwanzo sina tamu na mechi. Yani naikumbuka mechi ya Zanzibar tu, kitendo tulichofanywa na marefa.
Kwa hivi sasa yani bado una
Hizo mechi ndogo ndogo, hasa wewe rafiki yangu mechi kama hiyo Elibe Segwe wala watoto sasa watakuja kupata tabu. Hiyo atacheza tukina Morris Abraham nani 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 vitu kama hivyo.
Shukrani sana ndugu yangu.
Sawa, lakini chuma Kibabage umekimuona wewe?
Niliona jana unaongea naye.
Umemuona Kibabage?
Niliona uko kwenye boti pale unaongea naye.
Umekiona chuma kile Kibabage? Kile chuma.
Kasemaje yeye mwenyewe baada ya kuchagiza chagiza?
Dogo anakuambia bado sijacheza hata 60%. Ndio kwanza niko 60% hapa. Naitafuta 40 iliyobaki.
Kwa kaidi makubwa mchezaji.
Kaidi makubwa ile, ndio maana nikasema hii ni bright future ya national team. Yule ndo namba 3 sasa tunaelekea kwenye AFCON. Sasa hivi utaona kama Gamondi nilikuwa naye na.
Ulikuwa naye?
Nilimwambia umemuona Kibabage, akaniambia ile ndo namba 3 yangu. Yaani kanihakikishia Gamondi kwamba dogo ndio namba 3 wa timu ya Simba. Hatuwezi kwenda na mchezaji anapigwa pigwa matobo ovyo. Yaani wewe beki kila mpira tobo, Libesegwe tobo, Shomari Kapombe anakuja anakutia tobo. Matobo tu sasa namba 3 kama yule uende ukampange na Gueye mwenyewe wa Senegal. Idrissa Gueye ndo mweke na Chabalala. Yule Chabalala biashara yake imefanya nini? Kwa hiyo timu ya taifa sasa hivi Kibabage na yule mtoto wa Azam Pascal Msindo. Hao ndo namba 3 wa timu ya taifa.
Shukrani sana.
Asante sana.